Serikali ya kaunti ya Mombasa kupitia idara ya majanga imeweza kuungana na wadau mbalimbali kuweza kuhamasisha wananchi kuhusiana na namna ya kukabiliana na majanga ya moto yanapotokea. Zoezi hilo ambalo limeweza kuwaleta pamoja maafisa wa zimamoto, shirika la Msalaba Mwekundu, idara ya polisi, tume ya kupambana na maadili na ufisadi humu nchini maarufu kama EACC, pamoja na shirika la Dream Achievers Youth Organization yani DAYO. Akiongea na wanahabari, afisa wa kitengo cha zimamoto kaunti ya Mombasa John Bahati ameweza kusema kwamba ushirikiano kati ya taasisi mbalimbali ni muhimu katika kuokoa maisha na mali wakati wa majanga ya moto.
My name is John Bahati Muhia from Mombasa County Fire and Disaster Service. Today we are here at EACC offices Mombasa. Here is the regional office. We were conducting a fire drill. It was a mock drill. We were trying to test the preparedness in case of a real emergency in this area. We had several departments responding. The Mombasa County Fire and Rescue Department came. We had the Red Cross, the St. John's, and the police were also present. We also urge all the other departments that are yet to conduct a mock drill to do that in order to prepare in case of a real scenario. That was all. We thank you for all those came. We wish to serve you to the best. Thank you.
Kwa upande wake, Swabra Hadi ambaye ni afisa kutoka shirika la Msalaba Mwekundu ameweza kusema kwamba mwitikio wa haraka na uratibu mzuri wa wadau mbalimbali unaweza kusaidia pakubwa kuweza kudhibiti moto na kupunguza athari zake.
It was a very good exercise. Tukiangalia venye muli respond, you were very quick to come out of the building mulipopata ile alert. So kudos to you people, all of you, and then to my fellow responders, thank you very much. It was very well coordinated and collaborated.
Vile vile, afisa wa mradi wa daraja kutoka shirika la Dream Achievers Youth Organization Linda Indimuli ameweza kusisitiza umuhimu wa umoja na maandalizi ya pamoja katika kukabiliana na dharura.
Kwa majina naitwa Linda Indimuli, nafanya kazi na shirika linajiita Dream Achievers Youth Organization, na leo tumefurahi kuwa hapa. Leo kumekuwa na kitu ambacho kinaitwa drill exercise. Kumekuwa na department tofauti ikiwemo DAYO, ikiwa Red Cross, Disaster Management, St. John's. Tumekuja hapa tumepokea ujumbe na ilikuwa tu ni kama njia ya kutufundisha ama kuona tuko na vifaa vya kutosha wakati wa any disaster. So once we received the message at around 9, we came here tulirespond na tukakuja na kuhakikisha kwamba in case of any other disaster tunakuwa mstari wa mbele kujitokeza na kuchukua hatua za kwanza, that is early action. So kumekuwa na good response kutoka kwa different partners na tunashukuru exercise zimeenda vizuri mpaka tumeimaliza. Hii exercise ina umuhimu sana kwa sababu gani? Sisi ni departments ambazo zinahusika na masuala za early action na preparedness. So katika exercise kama hii inatuonyesha kwamba ni vizuri sisi tukipokea ujumbe kama huu tunakuja kwa mapema.
Hatua hiyo inajiri wakati kaunti ya Mombasa imeweza kushuhudia visa vya moto mara kwa mara katika maeneo mbalimbali yanayozua wasiwasi kuhusu usalama wa wananchi na mali zao. Mimi ni Terajab Juma.